Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ninamtukuza Yesu Kristo Bwana wetu na Mungu wetu, Mungu ambaye anatufadhili na kutubariki kila wakati, Mungu ambaye anatuangazia uso wake, Mungu ambaye anatupa amani, Mungu anayeachilia ulinzi wake kila wakati, Mungu ambaye anatunyeshea mvua ya baraka. Ni huyo Mungu ambaye ninamwongelea mahali hapa, ambaye ndiye Baba, ambaye ndiye kiongozi mkuu, ambaye ndiye mwalimu wa kila jambo katika ulimwengu huu. Mungu ambaye atuokoaye na mikono ya yule adui shetani, na Mungu anayetupigania dhidi ya watesi na watu wanaopanga mabaya kila wakati. Nami leo nataka niseme nawe mpendwa katika Bwana, ambaye yawezekana kuna wakati unapitia hali hii na hujui nini cha kufanya. Kuna mambo mengi ambayo nitaeleza, lakini leo nitakufundisha jambo moja kubwa ambalo litakusaidia kwa wewe ambaye unapitia wakati mgumu kwa saizi. Tumekuwa na kesi nyingi sana za watu ambao walikuwa ni waombaji, ma prayer warriors, lakini mwisho wa siku baada ya muda mfupi unakutana ile hali imekata, ile kiu ya maombi imeisha, ile kiu ya kumtafuta Mungu imeisha. Usione ni hali ya kawaida, maanake tambua ya kwamba tayari umevamiwa. Na tabia ya adui shetani ni kumvamia mtu kwenye ulimwengu wa roho, hususan kwa wale waombaji, kwa sababu vita kubwa ambayo mtu wa rohoni ambaye anaweza akapambana na adui shetani ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo adui huwa anatumia kila namna ya kupambana na mtu katika kuhakikisha kwamba hawezi kuomba. So you can activate yourself by praying, lakini kuna wakati you need the power of God. Unahitaji nguvu ya Mungu ambayo inaweza kukusaidia kuweza kutoka katika hiyo hali. Hali ya kukauka maombi ni hali ambayo inawakuta watu wengi, sio tu kwa muumini, hata mtumishi wa Mungu pia inaweza ikamtokea hiyo hali. Kwa hiyo unavyoona ishara kama hiyo, ujue tayari umevamiwa. Na umevamiwa kivipi? Maana yake ni kwamba ulimwengu wako au madhabahu yako ya maombi tayari imevamiwa. Unahitaji mkono wa Mungu wa kuweza kukusaidia kutoka hapo, na unahitaji neema ya Mungu pekee iingilie kati. Sasa leo nitakufundisha jambo moja la muhimu ambalo linaweza likakusaidia kutoka katika hiyo hali, nalo ni hili: unapopitia wakati ambao huwezi ukaomba, yaani imefika wakati ulikuwa ni muombaji mzuri, huwezi ukaomba, jambo moja kubwa ambalo linaweza likakusaidia ni kuomba maombi ya rehema. Unaweza ukajiuliza, naombaje maombi haya? Maombi ya rehema yatakusaidia kufungua mlango mpya wa maombi kwenye maisha yako. Maombi ya rehema yatakusaidia kumsogeza Mungu karibu zaidi aweze kusaidia. Maombi ya rehema yataondoa ule mlango wa uharibifu ambao adui shetani alikuwa ameufungua kwenye maisha yako. Maombi ya rehema yatafungua mbingu kwa ajili yako, lakini maombi ya rehema yataachilia msaada wa Mungu kwa ajili yako, kwa sababu utakapomruhusu Mungu aingilie kati, manake kwamba unafungua mlango wa Mungu kukusaidia. Kwa lazima uombe maombi ya rehema ya kumwambia Baba, ninaomba unirehemu kwa kushindwa kuomba. Manake ni kwamba umefungua mlango ambao adui shetani ameingia kwenye maisha yako na akapanda uharibifu. Unaposhindwa kuomba, maana yake tayari kuna mapando ya uharibifu yamepandwa ndani yako, na mapando haya ya uharibifu yamepandwa baada wewe kufungua mlango. Maana yake yawezekana kwa njia ya dhambi, mawazo na kitu chochote ambacho kikaondoa utukufu wa Mungu. Watu wengi walivamiwa na adui shetani baada ya kuingiza mambo yasiyofaa.
au nasema ni hadithi za kizee ambazo zinakufanya unajadili vitu ambavyo havimtukuzi Mungu au unasikiliza habari ambazo hazina utukufu. Maanake ni kwamba unaweza ukavamiwa, kwa sababu adui shetani kila wakati huwa anakuwinda na kukutafuta ili aweze kupata. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi ya rehema ya kumsihi Mungu aingilie kati. Kaa sehemu ya sirini, mshukuru Mungu kwanza kwa kukupa nafasi hiyo ya kuweza kukaa wewe na kuanza kuomba rehema. Na kama unaweza kulisifu jina la Mungu basi lisifu jina la Mungu, na kama huwezi basi weka nyimbo ambazo unaweza ukaabudu. Katikati ya kuabudu, omba msaada wa Roho Mtakatifu, na wakati unaomba msaada wa Roho Mtakatifu mwambie Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya rehema. Simama na mstari ya Biblia, simama na neno la Mungu ambayo itakuongoza kwa wakati huo, ambayo itakusaidia kuomba rehema. Jinyenyekeze mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekukosea na ndio maana adui shetani ameingia kwenye maisha yangu na kuleta uharibifu, na leo hii nimeshindwa kuomba. Sala kushindwa kuomba maana yake ni kwamba ni hatari kwenye ulimwengu wa roho na unaweza ukasababisha matatizo makubwa kwako, kwa sababu wakati unaomba maana yake uko unapambana na ulimwengu wa giza. Kwa pale unapoacha kuomba maana yake unaruhusu vita iingie kwenye maisha yako. Mwambie Baba, ninaomba unirehemu mahali popote nilipokukosea, nikakutenda dhambi, nikafanya matendo yasiyo sahihi, nikasikiliza habari ambazo hazina utukufu mbele zako. Tazama, ninakuja kwako e Bwana, ninaomba unioshe kabisa na uovu wangu na dhambi zangu nilizozitenda mbele zako. Nioshe e Bwana, nimeshindwa kuomba, nimeshindwa kukutafuta wewe, nimeshindwa kukaa faragha binafsi kwa ajili ya kuomba. Badala yake nimejikuta nakaa katika hali ya upweke na kushindwa kuomba. Baba, rejesha moyo wa maombi ndani yangu, nirejeshe moyo wa maombi. Ninaomba rehema zako e Bwana, kwa kufungua mlango ambao adui shetani akapanda uharibifu ndani yangu. Na leo hii e Bwana, nimeona ya kwamba shetani ameharibu ratiba yangu ya maombi, ameharibu ile nguvu uliyokuwa umeiweka ndani yangu, ameharibu ule uwepo uliokuwa umeufunika ndani yangu. Baba, ninaomba rehema zako, nisamee Mungu wangu wa mbinguni, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Umesema tubuni mrejee ili dhambi zenu zipate kufutwa, nami ninatubu mbele zako Bwana, nisamee mtoto wako. Katikati ya kuomba rehema utakuta nguvu za Mungu zinashuka. Katikati ya kuomba rehema utakuta uwepo wa Mungu unarudi. Katikati ya kuomba rehema msaada wa Mungu unashuka. Katikati ya kuomba rehema utakuta ile kiu iliyokuwa imepotea inarejea, na baada ya hapo utakuta ile nguvu iliyokuwepo mwanzo ya kuomba inarudi kwa wingi zaidi. Watu wengi wanapofika katika hiyo hali wanaanza kutafuta njia zingine. Nataka nikwambie njia pekee ambayo ni ya mwanzo kabisa ya kuweza kuomba msaada wa Mungu kwa haraka, pale ambapo unaona kabisa huwezi ukaomba ukafanya jambo lolote, nenda mbele za Bwana kwa rehema na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Tafuta mstari wa kusimamia katika Biblia ambao utakuwa unamkumbusha Bwana juu ya ahadi yake juu ya maombi, maana anasema ombeni bila kukoma. Hiyo ni ahadi ya Yesu Kristo alipokuwa anaondoka duniani. Kwa hiyo pale unapoacha kuomba, maana yake ni kwamba unakaribisha maadui kwenye maisha yako. Nenda mbele za Bwana kwa njia ya rehema, mwambie Baba akurehemu, na katikati ya kuomba rehema utaona msaada wa Mungu mkubwa, na baadaye nguvu za Mungu zitaenda pamoja nawe. Na jambo lingine ambalo nikaongezea kwa zaidi, tafuta wana maombi wa mtaani pako au watu ambao mpo karibu nao au kanisani pako, jiunge na hicho kikundi. Katika kuomba pamoja utajikuta ile nguvu ya maombi inarejea ndani yako, na Mungu wa mbinguni atakusaidia na utarudi katika hali ambayo ilikuwa imepotea. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, na neema ya Kristo iwe juu yako. Inakutamkia neema na ushindi wewe ambaye kiu ya maombi imepotea. Inakutamkia neema na ushindi. Inakutamkia neema na ushindi. Nguvu ya Mungu ishuke ndani yako na uwepo wa Bwana ukufunike hapo ulipo. Bwana akurejeshe nguvu ya maombi ndani yako. Bwana akurejeshe roho ya maombi ndani yako. Bwana akurejeshe roho ya maombi ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile roho ya maombi iliyokuwa ndani yako, ule moto wa maombi uliokuwa ndani yako urejee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Urejee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Urejee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Asante kurejesha nguvu ya maombi ndani ya hiyo dada, ndani ya hiyo kaka. Ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na siku njema yenye baraka, na mkono wa Bwana ukufunike hapo ulipo, na neema ya Bwana iwe juu yako, na nguvu ya maombi iende nawe, na uso wa Bwana ukufunike, na uso wa Bwana uongoze hatua zako, na maisha yako yaende na mkono wa Bwana. Baba akulinde, Baba akufanikishe katika kila jambo. Amen.